Ni vifaa gani muhimu sana kuwa navyo ili kuweza kuanzisha YouTube channel yako? Unataka kuanzisha YouTube channel au umeanza, ni vifaa gani muhimu sana uwe navyo kuweza kufanikiwa kufanya videos nyingi zenye quality nzuri na mambo kadha wa kadha? Sasa hapa kuna mambo kadhaa ambayo ni muhimu sana mtu kuyafahamu. Kitu cha kwanza na cha muhimu ni kujua aina gani za video unazokuwa unafanya. Na aina za video ni kwamba unapenda kufanyia video zako ndani ya nyumba yako au nje ya nyumba yako, nikimaanisha kwamba ni outdoor videos au indoor videos. Kama unafanyia videos ndani, kama mimi nafanyia ndani, maanake ni kwamba lazima katika vifaa lazima kuwa kuna light. Natural, lazima ninunue mataa kwa sababu na rekodi hivyo. Lakini vile vile mara kwa mara mimi narekodi kipindi cha usiku. Maana yake ni kwamba natumia mataa ambayo nimenunua maalum. Sitaki kutumia ile taa ya fimbo ambayo iko hapa kwa sababu ina kamlio fulani, sitaki huo mlio. Ila kama ningekuwa nafanya video za nje na kipindi cha mchana, kipindi cha mwanga, sihitaji kuwa na mataa. Kwa maana hiyo basi inabidi ujue aina gani za video unazozifanya ili iweze kudetermine aina gani za au aina gani ya vitu unavyovihitaji kuwa navyo. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kwanza cha msingi cha kufahamu. Kitu cha pili cha msingi cha kufahamu ni kufahamu vile vile kwamba unataka utumie kamera au utumie simu kuhakikisha kwamba unarekodi video zako. Kama unataka kutumia simu, kuna vitu ambavyo ni basic lazima uwe navyo. Kitu cha kwanza, lazima una simu ambayo ina uwezo wa kurekodi video zenye quality nzuri. Kama unatumia kamera, lazima kamera iwe nzuri, lakini vile vile lens iwe ni nzuri vile vile. Wakati mimi nimenunua kamera yangu, hii ni lens ambayo ilikuja na kamera ambayo wanataka ni kit lens. Baadaye nikanunua lens nyingine ambayo naitumia hii hapo $100. Lakini kuna lens hapa ambayo ni the best, naitumia kwenye special type of videos. Hii hapa $450. Kwa nazidi kuimprove kwa sababu kuna aina za video naweza kuzifanya ambapo nahitaji hii lens niwe nayo. Kwa hiyo kitu kikubwa ninachotaka kuzungumza ni nini? Aina za video. Kwa hiyo usianze tu kufika unaweza kununua, ngoja ninunue lens hii, ninunue lens hii, lens hii. Wakati unanunua telephoto lens kwa mfano ile ya kurekodi kama wacheza mpira, mtu yuko kule mwisho wa kule mbali, wakati unarekodi video za sit down hapa na jirani ni kamera lipo na wewe uko hapa, haitokusaidia sana. Ila kama unarekodi video za kurekodi wanyama, mbuga za wanyama, unarekodi video za mbali, unataka ile zoom, obviously unahitaji kuwa na, kama unanunua kamera, uwe na lens ambayo ni specific kwa njia ya namna ile pale. Kwa kitu cha kwanza ni kujua unatumia simu au unatumia kamera. Kama unatumia kamera lazima uwe na lens ambazo ni hizo hapo. Kuna simu vile vile lens ambazo unaweza kuattach kwenye simu, zipo za namna ile pale ukitaka kwenda katika high level. Sijai kununua mimi, sijai kuzitumia, kwa hiyo siwezi kuzirecommend. Vile vile lazima uwe na tripod. Sasa inategemeana kama unatumia kamera ambazo utakuwa unasimamisha hivyo hapo. Kwa mfano hapa ninapozungumza na wewe kuna tripod hapa ambayo nimewekea simu, nimewekea microphone, lakini kuna tripod ambayo imesimamia pale. Lakini vile vile kama unatumia simu unaweza kutumia tripod ya namna hii hapa ambayo ni selfie stick slash tripod. Kwa ni selfie stick lakini na uwezo wa kuiweka kama hivi, naweza nikarekodi katika mazingira hayo hapo. Kwa ni kitu cha msingi. Sio lazima una vitu vyote. Mimi nakuwa navyo vitu vyote sababu naunganisha vitu vyote kwa wakati mmoja. Kingine ni kwamba lazima uwe na microphone. Sasa kuna microphone za aina mbili hapa. Kuna microphone ambayo hii ya kuvaa ambayo inaitwa lapel microphone, ni ile ambayo huwa tunafunga hapa. Unaifunga hiyo hapo, unavaa katika mazingira hayo hapo. Alafu inakuwa iko connected na simu yako au kama ni kwenye kamera. Sasa hii hapa ina sehemu zake. Kama unamfanyia mtu interview, kuna watu nimeshaona wanachukua hapa hivi afa anakuletea na wewe. Sasa zipo za namna hii hapa, zinakuwa zina split. Zinakuwa zinatoa vichwa viwili vya namna hii hapa ambavyo vinaweza vikafanya mtu interview. Kwa kama unataka vitu vidogo vidogo vinaonyesha ni professional. Kwa kama unakuwa umevaa namna hii hapa, basi hakikisha ni kwamba kama unamfanyia mtu interview, basi wewe unakuwa nayo na yeye anakuwa amevaa, inakuwa na split namna ile pale. Ninayo iko humu ndani kwenye nani yangu. Kwa hiyo kuna ngoja nikuoneshe. Kwa hiyo inakuwa na kichwa kama namna hii hapa. Inakuwa na kichwa kama namna hii hapa ambapo unabonyeza inakuwa imeweza ku split microphone ya namna hiyo hapo. Haya, ukiondokana namna ile pale, hata kuvaa microphone kuna vitu vidogo vidogo tu. Watu wengi wanavaa inaonekanika kwa nje. Huwa unaingiza kwa ndani, kinachoonekana ni haka tu kadude. Sio inaonekana ni waya inaonekana kwa nje, waya huonekani kwa nje, waya unakuwa kwa ndani. Kwa hiyo ni vitu vidogo vidogo ambavyo vinaweza vikachange kila kitu. Haya, kitu kingine ni kwamba kama unataka kutumia microphone ya namna hii hapo, unaweza kutumia microphone kama ya namna hii hapa. Hizi microphone za namna hii ni dola 15, 20 ya kawaida. Kwa microphone kama namna hii hapa, mfano hapa, unaingiza microphone yako hapo. Hii hapa inaingia hapa. Oh, sorry. Oh. Oh. Kwa hiyo ukishamaliza hapo, kwa hiyo nikisema niende live nakuwa niko kama namna hii hapa, au kama ni hivi ya. Kwa hiyo unaona kitu kama cha namna hiyo hapo. Kwa hiyo hii ni njia nyingineyo ambayo microphone inakuwa namna hii hapa. Lakini microphone hii hii unaweza kuitumia kwenye direct kwenye kamera. Sasa kwa sababu mimi nimeweza kuwa nafanya interview nyingi, nyingi na watu, lakini katika hizo interview mimi zingine wasipendi kuonekanika kwenye interview na kuwa behind the camera. Sasa ukiwa na microphone kama hivi, unakuwa unamwangalia yule mtu unayemrekodi. Nikiongea niko behind the camera, kwa maneno sauti inabidi ije ipite pembeni au hivi, inakuwa mimi sauti yangu haiko proportional na sauti inayoingia hivi. Kwa hiyo kuna kamera nikatafuta ambayo ni hii hapa. Hii kamera ni exactly kama hii hapa. Sema ina kadude kadogo. Yaani kadude kake ni kadogo, lakini ukubwa na capability ni sana hii hapa. Kwa lakini hii hapa wanaita ni nani? Ni double microphone. Kwa hiyo hii microphone kuna sehemu kibonyeza hapa ina rekodi both on both sides, mbele na nyuma. Kwa mimi nikiwa naongea niko huku na inasikia vizuri, na yule mtu akiongea kule inasikia vizuri. Kwa hiyo microphone ya namna hii hapa unaweza kutumia kwenye interview, kama unaminterview mtu katika mazingira ambayo mmoja yuko kule mwingine yuko nyuma huku, inakuwa ni rahisi, na yenyewe na bei yake ni nafuu katika mazingira hayo hapo. Vile vile usije ukasahau kwamba kuna lazima uwe na memory card. Kwa memory card kama ni simu yako iwe na storage kubwa, kama ni nani, kama ni unatumia kama ni kamera, basi uwe na memory card kubwa, kwa sababu usije kuwa na rekodi unafika katikati memory card imejaa. Kwa hiyo mfano kama hii hapa ni GB 256 hii nilionayo. Kwa hiyo mimi mfano ninayo rekodi humo ndani iliyoko huko niliyofungua ni hiyo hapa, natumia 256. Kwa hiyo na rekodi hizi video zikishafika nyingi na zihamishia kwenye external hard drive, alafu nabaki nayo kama backup hiyo hapo. Kwa hiyo nilikuwa na upload kule na uwezo kuendelea kurekodi videos nyinginezo at the same time, zile zingine zina upload, mimi naendelea kurekodi katika mazingira namna ile pale. Kwa mfano wakati nimenunua iPhone 13 yangu hii hapa Pro Max, mara ya kwanza nilikuwa na ile ya gold. Walivyonitumia nilichukua yenye storage ndogo. Lakini nikagundua baada ya kuingiza app zangu na storage yangu ikajua kwamba nafanya videos nyingi ikawa ni ndogo. Kwa hiyo nikairudisha ile pale nikabadilisha. Kwa hiyo hii hapa ni 1 terabyte ambayo ni GB 1000. Kwa hiyo na uwezo wa kurekodi over and over bila kuhofia kwamba memory card, storage inaenda kujaa. Lakini ile nyingine kwa nikirekodi video dakika 30 ina stop in between. Kwa hiyo hicho kitu ambacho kingine ambacho cha kukiangalia ni cha msingi ambacho inabidi uwe nacho. Vitu vingine vidogo vidogo ambavyo ni zana zingine ambazo ni za bure, zingine ni za kulipia. Kama unafanya video za kwenda live, kuna kitu kinachoitwa StreamYard. Nitaweka link kwenye hii video yangu. Kwenye YouTube huwezi kwenda live ukamleta mgeni moja kwa moja, lakini kuna program ambayo unaweza kaitumia behind the scene, unamleta mgeni lakini mtu anakuona live kwenye YouTube Ambapo ndio kama hiyo StreamYard. Sasa StreamYard ni free version ipo na ipo paid version. Tofauti ni ndogo sana, idadi ya wageni unaweza kuwaleta, kuchange background, kuondoa logo, ni vitu vidogo sana. Kwa hiyo unaweza kutumia free version, it does the best. Kuna kitu kinachoitwa Canva. Canva ni resource nyingine ambayo ni free version na ipo paid version. Free version unaweza kutumia kutengeneza zile thumbnails. Unaweza kutumia ku download baadhi ya videos, kuzi upload mle ndani, lakini paid version unakuwa na unlimited zile templates, iwe ni kutengeneza intro, outro, kuupload videos, sijui kuedit thumbnails, madude gani. Kwa hiyo paid version dola 12 kwa mwezi. Taweka na hiyo hapo hapo. Huna haja kulipia, unaweza kutumia free version kwa sababu ndio unaanza YouTube channel yako. Ila mimi kwa sababu nimeshafika katika level kubwa, natumia paid version kwa sababu inanisaidia katika mazingira ambayo ni hayo hapo. Na kuna kitu kingine kinachoitwa TubeBuddy. TubeBuddy inakusaidia wewe, ni tool ambayo inakusaidia wewe kujua topic gani, keyword gani nikitumia watu wakaenda kusearch video wanaweza kupata video gani. Wanaweza kwenda kuisearch hii video wakaipata au hawatoipata. Keywords gani uzitumie, zile tag gani uzitumie, inakusaidia hivyo vitu vyote. Kuna free version, kuna paid version. Taweka link katika video hii uweze kujua hizo links zote, ni useful information kwa niaba yako wewe kuweza kusaidia. Kwa hivyo ni vitu vichache ambavyo unaweza kuvitumia wewe katika kuanza katika mazingira hayo hapo. Ila with time ni kwamba utazidi ku upgrade, with time utazidi kuimprove. Kuna free website au kuna free resources za kuweza kuedit your videos, kuna paid version. Mimi video nyingi sana nazitengeneza si edit. Natengeneza video katika engo nimeshakaa nikijua kabisa hii engo inaishia, video yangu itaishia kama ni hapa, kama ni wapi itaishia hapa, itaonekana kitu gani, nimesha edit taa niweke eneo gani, taa ipi ni izime, taa ipi ni iwashe, katika mazingira ambayo sihitaji kuedit. Ile nikiamua kuedit ni kuadd vitu vichache tu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo unaweza kuviangalia kuweza kurekebisha kwamba utumie resources zipi, apps zipi, tools zipi za bure, tumia nyingi, ila kama unataka kutumia za paid za namna ile pale. Kwa mfano kama ni microphone, unaweza kutumia ya kuanzia hii hapa, lakini upgrade. Ndio maana mimi naona na microphone mengi hapa, nayotumia microphone ni nyingine, unaona ni hii hapa ambayo inaitwa ni Rode microphone. Kwa hiyo unabidi uangalie jinsi gani unaweza ku upgrade katika vitu hapa na pale, kila siku ni kuimprove katika kuhakikisha kwamba unakuza YouTube channel yako.